Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu sana katika somo letu la sita ambao tunaangalia upendo wa Mungu wa haki. Na tuliona jana kwamba neno upendo na haki ni vitu ambavyo havitengani, viko pamoja, huwezi kuvitenganisha.
kabisa.
Na siku ya leo tunaenda kuangalia Mungu ni mwema na wa haki kabisa.
Amina.
Kabla ya kuanza, tuweze kupata ombi. Tunasema asante Mungu wetu kwa rehema yako kubwa. Asante kwa namna ambavyo unaonyesha upendo wako uliojaa haki tele. Siku ya leo tena tunaomba utufungulie macho, tuone maneno haya kama ambavyo yanatafsiriwa na Biblia hii, lakini yakitoka kwako. Tujulishe hekima yako ambayo inatoka juu, tuweze kupata uelewa uzuri zaidi juu ya upendo na haki. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Umesema upendo Mungu ni wa haki kabisa kabisa kabisa.
Mungu ni haki kabisa kabisa.
Hebu tuseme ukweli. Wewe uje kukutana na mambo katika maisha ukasema hivi, Mungu kweli ni fair kweli? Kwani umeruhusu?
Ni kweli kuna namna, kuna hali, lakini hazimuondolei yeye kuwa kutokana na udhalimu wa wanadamu, lakini si Mungu kwamba ameacha kuwa mwenye haki.
Unajua imani, wanasema imani ni kuwa na uhakika ya kwamba nikimwendea Mungu ninaweza nikapata haki yangu au naweza nikapata thawabu, maana yeye ni Mungu, yuko hivi.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni Mungu. Picha ya wengi ninavyoona ya Mungu ni kama ile ambayo Yesu alitamka katika Mathayo sura 18 ya mdhalimu. Alikuwa hajali watu, hakimu hajali watu, mjane anamwendea kila siku, maombi maombi, nipatie haki na maadui zangu. Jamaa analala usiku. Mwishoni anasema kaamka, kwa sababu yule jamaa alikuwa na yule mama alikuwa anadai sana, lakini yule dhalimu akasema hata kama sijali watu amenisumbua. Akasema umeona hivi, Bwana atakapokuja ataikuta imani. Mimi naona sababu nyingi ya watu kukosa imani au useme ubishi wa kumwendea Mungu kutafuta haki, yaani ule kung'ang'ania kwamba Mungu ana haki, ni kwa sababu tunasema Mungu wakati mwingine anakuwa kama haoni, hajali, ni kama dhalimu, hajali, haoni.
Haoni au
Sasa twende kidogo kwenye maandiko. Hivi kweli tunaweza tukamwamini Mungu kabisa kabisa? Kuna sababu ya kumwamini Mungu kabisa kwamba ni mwa haki kabisa kabisa, hakuna udhalimu ndani yake kabisa kabisa,
Kiamini haki yetu itapatikana
kwamba tunaweza tukamwendea na tukapata haki?
hakika kabisa.
Sasa kwanza kabisa Zaburi ya 92 mstari wa 15,
Zaburi ya 92 mstari wa 15 anasema, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
15. Ndani yake hamna udhalimu.
Hamna udhalimu.
Kuna kitu kinaitwa utakatifu. Ni sifa ambazo zinaendana tunaposema Mungu ni wa haki.
Sawa.
Hauwezi kuacha kutaja pia Mungu ni mtakatifu. Utakatifu maana yake ni hebu eleza utakatifu maana yake ni. Mtu akisema haya maji ni matakatifu, achana na yale maji ya upako, sorry. Achana na tumesema maji ya upako. Amesema haya maji ni safi, maana takatifu si kama safi. Tuna maana gani tunaposema safi?
Hakuna mawaa, hakuna shida, hakuna uchafu.
Hakuna mawe, hakuna pinje. Kuna oxygen na kuna hydrogen na oxygen tu, wale kemia tu.
Oxygen. Tu.
Ukiongeza kitu kingine unasema imechafua, sio maji safi.
Imeshaharibu kabisa.
Sasa unaposema Mungu hana udhalimu, ni wa haki tu, inamaanisha ni mtakatifu.
Sawa.
Yaani yeye ndani yake ni haki, haki moja kwa moja. Anayesema hivi ni nabii anayemjua Mungu. Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe anajisema hivi.
Anajitamka hivyo, anasema mimi najitambua bwana.
Mm.
Sawa, anasema yani yeye alivyo ndani yake hana udhalimu. Kwa hiyo utegemee kwamba, maana mtu ananena ya ujazao moyo, anatenda ya ujazao moyo, kama kwake hakuna udhalimu, haki kwake ni haki, basi tarajia anachosema ni haki, anachofanya ni haki.
Mm. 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 Mm.
Kama ni fadhili ni fadhili kweli, kama ni adhabu ni adhabu ya kweli, haki.
Mm. Kweli. Mm. Mm.
Haleluya.
Amina.
Zefania 3 mstari wa 5 tukisoma, lakini tutasoma, anasema Mungu hatatenda uovu,
Mhm. Mhm.
hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya.
Mm.
Yaani mtu asiye haki hajui kuona, ila anasema yeye ndivyo alivyo, hatatenda uovu.
Hajui kuona haya. Mm. Mhm.
Sasa sikiliza, Mungu anajipambanua, yeye ni Mungu wa haki.
Mhm.
Kwa nini hatuoni haya?
Mhm.
Kwa nini hatuishi kumuona Mungu kama Mungu wa haki? Nimesoma, narudia tena kusoma.
Mm. Mm.
Mungu hatatenda uovu, kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya.
Hatenda uovu. Mm.
Comment.
Mungu yeye sio dhalimu, lakini na wala hakomi kutenda haki.
Na wala hakomi kutenda haki.
Sio kwamba kuna situation asiye haki
Ila anasema mtu asiye haki hajui kuona haki.
hajui kuona haki. Mtu ambaye asiye haki kwa fikra zake yeye, niseme ni kama anaenda kinyume. Yaani okay, yaani kama vile haoni aibu. Haoni aibu kutotenda haki wakati muumbaji wake ni mwenye haki. Lakini pia tumeambiwa mtu asiye, niseme ni kama kinyume, ni kinyume cha Mungu.
Mimi nitamani tuangalie hapa, inakuwaje mtu asiye haki hawezi kumuona Mungu kama ni mwenye haki? Kuna nini katika huyu?
Kwa sababu tayari yeye sio mtenda hiyo haki ya Mungu. Tayari amesha pingana na nani? Na Mungu. Hamuoni Mungu kama nani? Ni mwenye haki.
Kwa hiyo ni sawasawa na mtu ambaye jua linawaka lakini ni kipofu, haoni jua, anasema ni giza.
Haoni, ni giza. Na, au anafunga kabisa na madirisha.
Kuna kitu gani kinachofanya asione? Kuna vitu gani vinavyompofusha asiye haki asione haki ya Mungu?
Kutotaka kutambua.
Kutotaka.
Kutotaka kutambua.
Mimi naomba niongeze udhalimu.
Sawa.
Usipotenda haki, unaona hata Mungu sio hatendi haki. Kwa mfano wewe ukiwa ni muongo, unaona kila mmoja anataka kudanganya.
Kudanganya. Sawa sawa. Ni sahihi kabisa. Katika hali yako uliopo.
Yaani kwa mfano wewe ukiwa mzinzi mzinzi, yaani ukimwangalia mtu hata anakaa na mwanaume na mwanamke ni yale yale.
Kila mtu anamuona
Kwa sababu mtu ananena ya ujaza, yani yale yaliyoko moyoni, yale unayoyafanya ndiyo yanakushape utazame ulimwengu katika sura hiyo.
moyo wake. Sawa sawa. Hiyo.
Kwa hiyo ikiwa kama kuna uchungu, wakati mwingine tunakosa kumuona Mungu kama Mungu wa haki, labda ni wakati wa kujichunguza, nasema what's wrong? Hivi kweli Mungu kweli hana haki au mimi ndio sina haki? Hebu kuna mafungu mengine yanayomtetea Mungu kwamba Mungu hata yeye sio tu kwamba anatenda haki na nini, na hawezi kujaribiwa na maovu. Yaani hawezi. Kwa mfano, hebu soma Yakobo sura 1 sura ya kwanza mstari wa 15.
Yakobo 1:13, si ndio? Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Unalielewaje hilo fungu?
Kwa mimi ninavyoelewa hili fungu, mtu anaweza akaingia katika tamaa, let's say tamaa, mtu labda tamaa ya kitu fulani, ukaingia tamaa ya kuchukua kiatu labda cha mchungaji kile pale.
Wakati si mali yako, unafanya wizi.
Mm. Mm.
Alafu sema Mungu amenijaribu bwana. Mungu amesema hamtempt, Mungu hakutempt wewe ukaenda ukaibe kile kiatu pale.
Mm. Mm. Mm.
Ni mimi mwenyewe tamaa zangu ndo zimenipelekea kufanyaje?
Mm.
Kwenda kuchukua kiatu cha nani? Cha mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni jaribu Mungu akawa ameniwekea. Hapana. Mungu hatutamanishi kwenda kuchukua mali za kwenda kinyume na
Hatutamanishi. Asante sana. Tukirudi kwenye context ya Yakobo, anaposema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. 12 imetoka kusema heri mtu yule astahimilie majaribu.
Jaribu.
Astahimilie majaribu kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya nini? Ya uzima.
Bwana
Alafu pale nyuma pale alisema fungu la pili, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu kuleta saburi.
mbalimbali.
Majaribu yanaweza kuwa sio tu ya ushawishi kama unavyosema, lakini pia yanaweza kupitia, si kwa sababu umeyafuata, si kwa sababu wewe mwenyewe umeitikia, yani wewe unapenda au tamaa zako, ni labda upinzani au mateso au nini mzao.
Unatoka nje.
Sasa ukiwa katika hali hiyo, wakati mwingine unaweza kujikuta hata hujui namna ya kuomba na mashaka, hivi Mungu yuko upande wangu au hayuko upande wangu? Hivi Mungu mbona haoni? Mbona ameachilia vitu kama hivi? Sasa ndio anaainisha hapa, anasema unapojaribiwa, leo unajaribu kutoka ndani au kutoka nje,
Nje.
usije ukadhani ya kwamba Mungu labda kwa sababu ya matatizo, shida zako, matatizo uliyoyapitia, anasema labda sikuomba vya kutosha au sikufanya ibada ya kutosha au sorry, labda usije ukasema kwamba Mungu kwa sababu ya ubaya wangu na yeye imekuwa mbaya.
Unazozipitia.
Ndio maana Mungu anasema Mungu hajaribiwi na maovu yetu au na mabaya yetu. Hawezi kusema tit for tat kwa sababu hujafanya hivi na mimi.
Mimi nitalipa.
Anasema Mungu ni hana udhalimu ndani yake. Kwa hiyo huwezi kumfanya awe dhalimu.
Sawa.
Majaribu yaliyo unayopitia hayawezi kumfanya yeye awe tofauti. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kwake ukiwa na uhakika utapata na utapata mema.
Amina.
Kama ni wokovu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule.
Muovu.
Hii inamaanisha kwamba hata haya majaribu tunayopitia haya ambayo anatuongoza yeye, ana nia ya uovu. Kumbuka pale jangwani, Mathayo sura ya 4, Roho Mtakatifu anapeleka Yesu jangwani kujaribiwa, lakini Mungu hamjaribu shetani afanye Yesu afanye maovu, ila anamruhusu shetani amthibitishe kwamba yeye ni mwanawe kweli kama alivyomtamkia.
Sahihi kabisa.
Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo mchakato wote wa majaribu, Mungu hayuko upande wa uovu. Hajaribiwi na muovu na wala hawezi kumjaribu Mungu. Yeye hawezi kusukuma atende kiuovu, wala yeye mwenyewe hawezi kumsukuma mtu afanye uovu. Kwake hakuna udhalimu.
Kwake kuna udhalimu.
Sasa labda kabla tujaondoka, majaribu, maovu, afu tunaambiwa kila siku Mungu ni mwenye, Mungu mwenye haki, Mungu wa haki, kwa Mungu ndio kuna haki. Kwa nini Mungu anaruhusu sasa majaribu? Kwani Mungu wa haki ambaye hataki watu wanyonge wadhulumiwe, kwa nini anaruhusu madikteta?
Kwa nini Mungu?
Kwa nini anaruhusu wanaume, wanawake, anaruhusu wa baba wanyonge wao nani? Na yeye ni mwamuzi wake na yuko pa.
Sawa sawa. Mungu anaruhusu ili kuachilia watu waone kama bado wataniendelea kuniona mimi ni mwenye haki, bado watakuja kwangu kuniona kwamba mimi ninaweza kuwasaidia dhidi ya hawa.
Kwa hiyo sisi ni show, ni show ya Mungu kudhihirisha haki yake.
Sio
Yaani anaruhusu tupigwe.
Kwamba
Tuongee tu kama tuongee sidhani kama Mungu atatuona waasi hapa tukienda upande ule. Hebu tueleze, kwake hakuna udhalimu.
Kwake hakuna udhalimu.
Wewe unaona kweli Mama yako anaruhusu upigwe na kijana wa jirani ili uweze kukimbilia kwake, ukimbilie ndani kweli? Anaruhusu?
Hawezi kuruhusu, hawezi kuruhusu.
Anaruhusu? Inakuwaje kwaje hivi vitu?
Mungu si dhalimu, lakini pia sisi kupigwa, majaribu, kuruhusu majaribu, mimi bado nitarudi pale pale kuonyesha kwamba tunahitaji kumtegemea. Sio kwamba sisi ni watu wa short, kwamba ni hebu pigwa afu uonyeshe kama watakuja au hawatakuja, kwamba anatuwekea kutokea kama watafanyaje, reaction yao itakuwaje?
Ile ya nani ya Ayubu ile.
Ya Ayubu bado nataka turudi tuonyeshe Bwana Mungu ndio mtegemezi wetu.
Mimi nashukuru sana. Haya ni maswali magumu kidogo. Nimesema hata muda nadhani hautatosha kuzungumza. Maana tukisema twende tu na Ayubu, wakati mwingine tunaweza kusema mbona nayo ni kama vile unfair, japo alirudishiwa yote, lakini mbona kama unfair. Ila tunachojua ni kwamba Mungu amefanya na anafanya yote kuzuia mkono wa adui asitudhuru, na akiruhusu ana sababu njema.
Sawa.
Na namuona katika Kristo Yesu alipokuja akamchukua, akamnyang'anya adui
Sawa.
anayetutesa, anayetuudhi, akamnyang'anya fimbo, mamlaka, nguvu ile.
Sawa sawa. Sawa. Mamlaka, nguvu, uwezo.
Kwa hiyo leo hii mimi naweza nikapitia mateso tofauti kidogo na Ayubu. Mimi naomba nikwambie kuna tofauti kulingana na kile ambacho Yesu alikifanya. Zaidi sana nitakachopoteza ni takataka za mashaka yangu, hofu zangu na nini, ndizo zitakazoondoka.
Sawa.
Nitapita katika kipindi cha majaribu, kwa sababu uchungu wa mauti ulishaondolewa.
Wote.
Uchungu wa matusi, wa mateso. Wapi? Pale msalabani.
Msalabani.
Kwake tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda.
Kwa yale tupende.
Kwa hiyo kama Paulo anasema tunafurahia dhiki za muda huu, kwa sababu Mungu ni wa haki, taji iko.
Sawa.
Rafiki yangu, Mungu ni wa haki kabisa, ndani yake hakuna udhalimu. Mungu anachotutazamia tumtazamie hivyo na tusimtazamie kwa macho ya maovu yetu na mateso yetu na maumivu yetu yasiyoelewa Mungu anafanya nini na maisha yetu. Tunaweza kumkaribia kwa imani na kumtumainia kesi zetu atazimaliza. Lakini pia kwa kuwa Mungu kama jana alivyotualika kwamba tuweze kumuiga kufanya hivi, na sisi tunatakiwa kuwa wenye haki kabisa, kutochanganya haki na udhalimu.
Sawa.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Tubariki tunapotembea katika nuru hii, haki yako, na pale tunapoenda kinyume na haki yako tuwe tayari kukubali ili tuweze kurudi kwenye mstari, kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee udhalimu wetu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Leo ulikuwa pamoja nami mwenyeji wako Arnold Rubinza.
Nami ni Enos Makalindile.
Tunakuletea vipindi hivi tukitokea katika nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam, mahali hapa ni Timboni. Karibu sana. Siku ya kesho tunasoma somo zuri sana ambalo linasema tabia ya Mungu isiyobadilika. Karibu sana.
Amen. Amen.